Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Serikali ya Tanzania imewasilisha miradi minane yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.334 katika Mkutano wa Nane wa Kimataifa wa Wakuu wa Nchi na Serikali unaohusu Ushirikiano wa Maendeleo baina ya Japan na Afrika TICAD8 ambao umemalizika jana. Akizungumza mjini Tunis, Tunisia, ambako alikuwa akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano huo, Majaliwa ameeleza pia alifanya mazungumzo na viongozi wa kampuni ya Japan Tobacco Incorporation JTI, Mitsubishi na rais wa shirika la kimataifa la maendeleo la Japan JICA.
Tumewasilisha miradi mingine minane kupitia kikao hiki cha TICAD8 ambayo pia na yenyewe vikao kadhaa vitafanywa kati ya Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania pamoja na taasisi ya JICA. Kimsingi JICA wameonyesha nia ya kuendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nimemhakikishia Rais wa JICA kwamba serikali yetu itaendelea kumuunga mkono kwenye mipango yake yote ya kuifanya Tanzania iweze kufikia hatua nzuri ya maendeleo, na tumemhakikishia ushirikiano wa hali ya juu kupitia miradi yake. Tunatambua wakati wa COVID ndugu zetu wa Japan walioko Tanzania wote walirudi nchini Japan. Mheshimiwa Rais wa JICA ametuhakikishia kwamba wale watumishi wote watarudi Tanzania kuja kuendelea kushirikiana na Watanzania kwenye miradi mbalimbali.